Kwenye afya ya uzazi tuna huduma ya uzazi, yaani labor ward, tuna huduma ya wajawazito, tuna huduma ya kina mama na watoto baada ya kujifungua, tuna huduma ya uzazi wa mpango, tuna huduma rafiki kwa vijana, lakini pia tunakuwa na huduma za kutoa ushauri kwa wenza au wenzi. Tunatoa huduma pia ya virusi vya ukimwi kwa kina mama wajawazito, lakini pia magonjwa ya ngono hatujayaacha mbali. Sasa tunapozungumzia suala zima la hii huduma, kuna changamoto kwenye hizi huduma. Tukimwangalia mama mjamzito ana changamoto zake, anahitajika kupata huduma, elimu ya makuzi na malezi kwa mtoto aliyeko tumboni, lakini hata mtoto ambaye kwa wale ambao sio mimba ya kwanza, ni jinsi gani amtunze yule mtoto. Hizo elimu pia tunatoa. Lakini pia tukiangalia jamii ya Tanga, unajikuta kina baba si washiriki wazuri wa huduma hizi za afya ya uzazi kwenye vituo vyetu vya afya, zahanati na hata kwenye hospitali. Unamkuta mama tangu ana mimba anakuja yeye peke yake mpaka anajifungua mtoto atamleta yeye. Kwa hiyo sasa hivi jamii yetu ya Tanga tunaendelea kuipa elimu umuhimu wa baba na mama kuweza kuja kliniki pamoja ili waweze kupata elimu ya pamoja, ni jinsi gani mama atunzwe, ni jinsi gani mtoto alelewe aliyeko tumboni, lakini pia ni jinsi gani mtoto chini ya miaka 5 akue, lakini ni haki zipi za mtoto zinatakiwa azifahamu. Kwa hiyo unakuja kukuta huduma hizo zote tunazitoa kwenye hiki kitengo.